Alright bana, siku ya jana ni moja kati ya siku nzuri sana kwa mkali ambaye anaitwa Mbosso Khan, Mbosso Khan Mshedede, moja kati ya mwana pia ambaye ametuachia EP yake ambayo inaitwa Room Number 3. Ni moja kati ya EP kali na mikwaju ile mbaya, lakini pia amezindua ile record label yake inaitwa Khan Music. Ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi waliweza kufurahia, mastaa kibao waliweza kualikwa na wengi wakaweza kutokea pale kati na kuhakikisha kwamba kila kitu wanaenda kumsupport mshikaji wetu Mbosso Khan. Vingi vimetrend, lakini moja kati ya story kubwa pia ambayo sisi tumeichungulia hapa ni juu ya andiko ambayo ameweza kulichapa mshikaji wetu Mwijaku Jaku Boy, moja kati ya mwana pia ambaye ameona mambo yasiyo mengi, pia baadhi ya vitu ambavyo mshikaji wetu kama hakufurahishwa navyo akaitandika hii kitu, na amesema ya kwamba wasanii wa comedy mna matatizo gani? Mkialikwa tu na Bongo Flava hata kiutani utani mnajaa kama nyumbu na mnaga udhuru, mmejaza nafasi hata za wageni wa heshima, alafu mbaya zaidi huwa hamtambulishi kwa nidhamu. Hebu jitafakarini kidogo, leo mmenishangaza sana. Akaendelea kugongelea msumari akasema kwamba mpaka nimekosa sehemu ya kukaa, da chege chigunda na kukaa nyuma kweli, na akaweka emoji ya kulia pale. Sasa hii kitu bana haikumfurahisha bidada mfanyabiashara maarufu hapa nchini Tanzania, anakwenda kama Niffer. Sasa Niffer yeye ameenda kuchapa kupitia akaunti yake ya Instagram, amesema kwamba ila kiukweli hii kitu kinanikera sana. Hii tabia baadhi ya watu maarufu kuwasema watu maarufu wenzao vibaya tena mtandaoni sio nzuri, hasa kuwasema na kuwabeza wachekeshaji. Kazi zao ndo zinawalisha watu wao wa muhimu, familia na kila kitu, na wao wana malengo, wanategemea connection za watu na makampuni yanawategemea kuwapa matangazo. Mnavyo wa downgrade sio sahihi kabisa, yani mwache tabia mbaya, low tabia ni chafu. Huyo ni Niffer, lakini pia kagongelea bonge moja la barua pale chini, yani kaandika kurasa za kutosha. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram ya Niffer utaona hayo ambayo ameweza kuandika. So what's your take? Unabaki kwa Mwijaku, unabaki kwa Niffer? Tuachie comment kupitia hapo chini, uwanja wako wa comment, unaweza kuiacha jambo lako alafu sisi tukaweza kuichungulia tukaona imekaa na jeneaje kupitia Rushuli Updates. Tutakuwa umetisha pia. Mimi naitwa Leto Matwani, Matu the Brand.